Jamani, kabla sijafanya review na prediction ya leo, naomba mnisaidie kujibu au kufafanua hili swali, maana tumeshuhudia kuona mkuu wa wilaya akitembelea kijiji cha Nzoia na kutaka kufanya maboresho kadhaa yenye lengo la kuboresha maendeleo ya kijiji hiko. Ndiyo, sasa tokea tunaanza kuangalia Snake Boy mwanzoni, tumeona nyumba nyingi zikiwa hazina umeme. Japo tulioneshwa nguzo za umeme na nyaya zake. Pia wakati Bibi Ndilo anaongea na Snake Boy nyumbani, niliona kama Bibi Ndilo akificha kebo ya umeme, ili hali nje ya nyumba kuna nguzo ya umeme na kuna nyaya zinaonekana. Na hii inatupatia tafsiri ya kwamba ndani ya nyumba ambayo Bibi Ndilo alikuwa anaishi pale wakati anazungumza na Snake Boy kulikuwa kuna umeme, si ndio eh? Binafsi napata ugumu sana wa kujua ni nini maana ya hili, kwa sababu nikisema nikosoe madhaifu mnanitukana na kuona kama mimi ni mbaya, nachochea, labda sipendi kazi za watu. Hapana, naombeni muone wenyewe jambo hili kisha mniambie ipi tafsiri sahihi. Je, maendeleo hayo ambayo yanakuja kuzungumzwa ama kuboreshwa tuseme na mkuu wa wilaya ni yapi ingali kebo zinafichwa na nguzo za umeme zinaonekana? Haya, sawa, hatuna shule ndiyo kwenye hicho kijiji na vitu vingine, lakini nachotaka uniambie hii tafsiri yake ni ipi? Maana mimi nataka nisiwe mwongeaji sana nikazungumza ukaona kama nina nia mbaya. Hapana, sina nia mbaya kabisa. Well, tumeshuhudia Kakoso na Bibi Ndilo bila kumsahau Bibi Kim aka Mama Mpuliza Bongoli wakiwa wanashangaa kuona mlango wa kajumba kao ambako walikuwa wamemhifadhi Snake Boy kapo wazi na Snake Boy hayupo. Wakiwa katika tahamaki hiyo, Mwakatobe anatokea eneo hilo akiwa anacheka sana. Hii inaleta ishara ya kwamba huenda Mwakatobe ndiye kambeba Snake Boy. Niliporudisha kumbukumbu zangu nyuma nikagundua ya kuwa Kipara huenda ndiye anahusika katika kutoroka kwa Snake Boy. Aha, review na prediction yetu ya leo tunaianzia hapa ambapo Kipara alionywa na kijakazi asije kuropoka kwingine kuhusu taarifa za kufichwa kwa Snake Boy na Kakoso. Japo Kipara huyu huyu alitamka tena ile kauli yake ya kuwa kama unavyonifahamu mimi sina tabia za umbea umbea. Okay. Hivyo inawezekana baada ya kuondoka hapo alienda kwa Mwakatobe akamwambia na baadaye wakambeba Snake Boy. Ndiyo maana tunamuona Mwakatobe akitokezea mbele ya Kakoso na wakina Bibi Ndilo kwa kicheko. Hiyo ni ya kwanza. Prediction ya pili, kipindi Kakoso na Bibi Ndilo bila kusahau Bibi Mpuliza Bongoli wanatoka ndani ya kajumba mara ya kwanza, tuliona kwamba Shahidi na Binti Nyoka walikuwepo katika hilo eneo. Hivyo inawezekana Shahidi na Binti Nyoka ndiyo wamemtorosha Snake Boy. Na kama itakuwa ndivyo, basi inawezekana ni mara ya kwanza kwa Mwakatobe kuwasili katika haka kajumba ambako Snake Boy alifichwa baada ya kuambiwa na Kipara, na alipofika ndipo tunaona Kakoso anashangaa, what is this? Si umenielewa eh? Ehe, well, sasa kwenye video hii nitakujuza kuhusu prediction ya scene ambazo huenda zitakuja kutokea katika next episode baada ya hii. Bila kusahau nitakuambia kuhusu mambo niliyovutiwa nayo na yale ambayo sijavutiwa nayo. Pia niendelee kukushauri kuwa ni vyema ukawa rafiki mzuri wa kuangalia full video za series hii ya Snake Boy kwenye official account ya Clam Vevo YouTube, ili usishangae wala kuhangaika kujua ni kitu gani ambacho Kibox Media kinafanyika. Basi hii ni review. Karibu sana Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo. Sasa vuta pumzi and let's go. Prediction ya tatu, kipindi wanahimaya wapo kwenye mkutano wa dharura, Kakoso hakuwepo eneo hilo. Hii inatupatia bashiri ya kwamba huenda muda huo ambao kikao kilikuwa kinaendelea ndio muda sahihi ambao Kakoso alimhamisha Snake Boy baada ya kuhisi mambo yatakuwa tofauti. Kumbuka Kijakazi aliambiwa mchana na Kipara juu ya yeye kusikia mazungumzo hayo ambayo yalikuwa yanaongelewa kule kwenye kale kajumba porini. Hivyo kama atakuwa alimtonya Kakoso baada ya kurudi, basi atakuwa alifanya maamuzi. Yani Kakoso baada ya kuambiwa na kijakazi kwamba Kipara akasema 1 2 3, basi Kakoso atakuwa alifanya maamuzi ya kwenda kumhamisha Snake Boy katika eneo hilo. Swali linakuja, kwa nini amhamishe kwa siri bila kuwajuza Bibi Ndilo na wenzake? Mpango wake ni upi hasa kama ni hivyo? Prediction ya 4, kuponea chupuchupu kwa Mideko na mwenzake Kamkono huenda kukazima chachu ya harakati za kudai maendeleo na mabadiliko ndani ya himaya ya kijiji cha Nzoia, kwani walitamani kuimarishwa kwa ushirikiano mzuri na uongozi bora, lakini bado mambo hayako sawa. Katika kupaza sauti zao juu, mwisho wa siku wameambulia kufukuzwa na kutishiwa kuuawa, huku Mwakatobe akitokomea kusiko julikana. Je, wataweza ungana kukomboa kijiji juu ya haya yote wanayoyaona ama itakuwaje? Prediction ya 5 ni kwamba tuliona ugeni wa viongozi kutoka serikalini na kasumba walizokutana nazo tukaziona. Je, kama sheria na historia ya kijiji cha Nzoia, aingiae hapo kwenye ardhi kamwe hawezi kupona. Sasa hawa walioponyoka na kifo, ni wazima au baada ya wale wakina Mwakatobe wa kundi la kiuchawi kutoka pale kuweza kufanya mauaji ya mkuu wa wilaya walielekea kuwaua hao wawili, au kuna siri gani bado hatujajuzwa hapo? Then nikuleta kwenye mambo ambayo nimeyapenda. As usual, nimependa harakati za Mideko na mwenzake Kamkono kwa kutambua uongozi mbaya wa Mwakatobe na kutaka kupambana ili kuleta mabadiliko katika hicho kijiji. Na hii inaonyesha dhahiri kabisa kwamba wanakijiji wa Nzoia wanaonewa. Jambo la pili, nimependa Kamkono kuicheza vyema nafasi yake, na kwenye video hii ameonekana kuwa na comedy fulani hivi ambazo zinavutia kutazama au zinawavutia watazamaji kuweza kuangalia zaidi series ya Snake Boy. Ila nisiwe mnafiki wala muongo, director kwa maana ya mwelekezi na visual editors kwa maana ya wahariri wamefanya vyema, makosa yamepungua, lakini bado kuna vitu vichache vichache vinavyozidi kuonekana. Nadhani kama utakuwa unapitia utakuwa unaona kuna baadhi ya vitu ni kama havipo sawa. Of course story ilianza vizuri, lakini inakoelekea ni kama inapoteza ladha fulani hivi, lakini inarudi kwenye ladha. Anyway, tutajua mengi zaidi tukihamia kwenye mambo ambayo sijayapenda. Moja, umbea wa Kipara unaniboa kwa kweli. I say, Kipara ni mbea mpaka anazidi sasa. Japo kwa mujibu wa mwelekezi ama director, uwepo wa Kipara unachochea series kuendelea mbele na kujua mengi zaidi ambayo yamejificha katika series hii. And finally, nikupe uwanja wa eneo la comments uwe wako, ujipe nafasi ya kujimwaya mwaya, kuniambia ni kipi ulifikiri kuwa ni moja yako ya prediction ambazo zinaweza kuja kutokea na ni yapi umeyapenda, bila kusahau yapi hujayapenda. Karibu sana mwanafamilia Kibox Media. See you until the next time. Lakini leo nimezungumza ukweli, wacha niuzungumze. Ni kwamba siku zote anayekosoa kazi ya sanaa hana lengo la kuharibu. Ndiyo maana nimekuwa mtu wa karibu sana kujuza baadhi ya mambo ambayo ninafikiri anakuja ili tushirikiane katika kuiangalia vizuri kazi ya sanaa ambayo Clam Vevo anaifanya. By the way, ni kazi nzuri, ila changamoto za hapa na pale zikizungumzwa na halaiki kama sisi ama wewe ukazungumza, unaweza ukachochea kazi ikawa nzuri na baadaye tukaona matunda makubwa kupitia mchango wako. Anyway, nisio na mengi ya kuzungumza. Chao.